Na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo alivyofanya baba yake katika enzi za uhai wake. Lakini pia amewatoa hofu mashabiki wa Simba, anasema kwa maana hiki ambacho wanakipitia hivi sasa si wao tu, la hata timu kubwa ulimwenguni kama vile Liverpool nao wamekuwa wakipitia struggle mbalimbali kutokana na namna ambavyo mwenendo wa timu unaenda hivi sasa. Akisema yeye anaamini Simba itarejea kudominate soka la Tanzania na kufanya vizuri kwa kipindi kirefu licha ya kupita misimu minne pasi kupata ushindi wa taji lolote hapa katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Hiki alichokizungumza tutarejea kuona hivi karibuni Simba akirejesha uimara wao, na kwa upande wake matamanio ya kwenda kuongoza Simba Sports Club, pengine anaweza kufuata nyayo za baba yake kwa kile ambacho alikifanya enzi za uhai wake, hasa katika sekta nzima ya usajili kwa kile ambacho alikuwa akisifika nacho.
Yeah, swala la kwanza kwenye Simba kurejesha ubora, it's a matter of time. Simba atarudi kuwa bora. Yaani sijui ni lini, lakini najua haitotumia muda mrefu. Simba atarudi kuwa bora kwa sababu tunapo define ubora wa Simba kwenye kipindi cha hivi karibuni, kwa bahati mbaya kubwa sana lazima ubora huo uwe defined in relation kwa kile anachokifanya mtani wake. Yaani hiki anachokipitia Simba kwamba anaonekana hafanyi vizuri, anaonekana kila kitu chake kinaenda kombo, ni kwa sababu lazima katika hoja zako utakompea na Young Africans. Haiwezekani ukawa unamzungumzia Simba halafu katikati yake hapo Yanga asijipachike. Hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa ambayo anaipitia Simba hivi sasa, kwa sababu msimu uliopita Simba hajashinda kombe. Na labda nisizungumze tu msimu uliopita. Recently makombe mengi ambayo Simba amekuwa akiyafukuzia toa ya kimataifa, tuanze na haya ya ndani, ni makombe ambayo Simba amevutwa shati na Young Africans. Mechi za ngao za jamii, Yanga msimu huu, katika misimu hii takriban minne mitano ambayo ametoa, katika misimu mitano ambayo mitatu ametoa ngao za jamii, imetoka kwenye mikono ya Simba Sports Club. Toka hapo kaangalie safari ya Yanga kushinda hizi FA back to back takriban mara 4. Humo katikati kuna nusu finali ambayo Young Africans alimuondosha Simba. Toka hapo kaangalie kwenye safari za kugombania ubingwa, Simba akiwa anagombania ubingwa wa ligi kuu. Kikwazo kikuu katika miaka hii minne, kikwazo kikubwa ukiondoa msimu mmoja ambao Azam alikuwa katikati ya Simba na Yanga, misimu yoyote mitatu iliyobaki Simba amemaliza chini ya Young Africans. Hii inakuelezea kwamba yawezekana Simba akawa yupo katika kiwango chake cha wastani, lakini akakutana na mtu ambaye ana kiwango kizuri ambayo ni Young Africans. Kwa hiyo ili Simba arejee kwenye ubora, ili Simba arudi kuwa bora, na kauli yangu ile ya kusema it's a matter of time Simba kurudi kwenye ubora itimie, kuna jambo moja na moja pekee ambalo linatakiwa litotokee. Simba lazima awe bora kuliko Yanga.
Okay.
That's it. Simba akienda kwenye msimu yeye ni bora, Yanga bado ni bora kuliko Simba. Simba atafanya nini aweze kuwa bingwa? Ataonekana ana improve, lakini improvement yake lazima itafanyiwa comparison na Young Africans. Lazima improvement yake itakuwa in relation to improvement ya Young Africans. Itakuja kuonekana kwamba bado hajafika kwenye zile standards za juu. Kwa hiyo the moment Simba ataassemble timu ambayo ni nzuri, the moment Simba atakuwa bora kuliko Young Africans, ndio moment ambayo Simba atarudisha ufalme wake ndani ya taifa la Tanzania. Yawezekana asifike kuvuka ule ubora, lakini the moment ata match ule ubora wa Yanga, the moment Simba atakana Yanga kwenye meza moja sasa hivi ya ubora, ndio hapo hapo ubora wa Simba utaanza kurudi kwenye ile hadhi yake. Kwa sababu ikitokea Simba ameimprove ubora wake, amesajili wachezaji wazuri, amekuwa na kocha mzuri, eneo la uongozi limeseto. Ukigeuka upande wa pili unamwangalia jirani, ana wachezaji wazuri, ameseto, ana benchi la ufundi zuri. Halafu bado jirani, kumbuka kuna gepu sasa hivi. Hili gepu jirani amelifidia katika I mean, ameimprove zaidi, amekupa gepu lingine kubwa. Wewe uliko ambaye ulikuwa chini yake, baada ya improvement yako umefika Alipokuwa jirani jana, lakini jirani leo ameimprove, unakuja kujikuta bado Yanga atakuwa anampa gap Simba. Kwa hiyo kwangu mimi, na hiki ndo kitu ambacho nitaendelea kukiamini, ni kwamba katika safari ya Simba kuutafuta ubora, the moment Simba ataassemble timu ambayo ni bora kuliko Young Africans, ndio moment hiyo hiyo Simba atakuwa ame make statement na kusema kwamba sasa I am back, na utaka ubingwa wa ligi kuu, na utaka nafukuzia sijui safari ya FA Cup na kitu kingine chochote, kwa sababu sasa hivi
Ndio.
tunaweza tukakaa hapa, inawezekana ukileta ubishi ikawa hoja mezani, lakini by facts Simba hawezi kuingia kwenye game ya Young Africans sasa hivi alafu wakamatch mezani at all.
Okay.
Mfano mzuri tu,
Kwa maana hata mwezi Machi wewe karata yako unaipeleka kwa Young Africa.
labda match huko, labda match, lakini at this moment, kwa sababu naongelea right now, mimi naongelea current situation.
Sasa hapa sasa hivi sio hawakutani hadi dabi ya kwanza Machi 2026.
Yes, ndio maana nasema dabi kwa mfano ingekuwa tarehe 13 kama ambavyo ilikuwa kwenye ratiba. Sizungumzi matokeo ya dakika 90, no. Nazungumza tathmini kuelekea kwenye mchezo. Yaani kabla ya mchezo ni nini ambacho kingekuwa kinazungumzwa? Young Africans bado alikuwa na advantage mbele ya Simba Sports Club. Hata dabi ikipigwa saa leo sasa hivi saa 2:10, waitane saa 4 waseme wanacheza mechi ya Kariakoo Derby, bado Young Africans ataonekana na advantage kwenye huo mchezo, kwa sababu kuna hiyo settlement, ana timu ambayo ina msingi mzuri.
Okay.
Ukirifaa na Simba Sports Club, kwa bahati mbaya nimekuwa nikisema sana hii kauli hapa kwamba yupo kwenye kipindi ambacho alianza kujenga kitu kipya, akapigwa na kitu kizito, Fadlu kaondoka. Fadlu kaondoka, hajaacha msingi wote wa timu pale. Ametoka Fadlu, amekuja Hemed Suleiman Morocco akaongoza timu kwa wiki moja. Hemed hakujenga chochote kwa sababu alikaa kwenye timu kwa muda mfupi sana. Wiki moja haiwezi kumfanya kocha ajenge chochote, na kwa kocha alikuwa ni kocha tu wa kusimama kwenye bench kwa ajili ya mchezo mmoja. Suleiman Matola ameongoza Simba katika gemu 4 ambazo kwenye hizi gemu 4 zimekuja katika vipindi tofauti tofauti. Katika vipindi viwili tofauti, kaongoza mbili, imekata, kaja kaongoza tena mbili, baadaye katikati ya Matola, katikati ya vipindi viwili vya Matola kulikuwa kuna Pantev ana mechi zake 5. Kwa unajikuta kwamba Simba amekuwa na makocha takriban Fadlu, Morocco, Selemani, Pantev. Makocha wanne in a space of 4 months. Hamna kocha ambaye ameiongoza Simba zaidi ya mechi 5. Kila kocha anaingia ana implement idea tofauti. Fadlu ambaye ndo alianza kuja na idea alikuwa na idea tofauti. Fadlu akapokewa na Hemed Morocco kwenye ile mechi moja, akaja na kaidia kake kampango wa muda mfupi wa mechi moja. Ametoka Hemedi, amekuja Suleiman Matola katika mechi mbili, na kumbuka zile game zake za kwanza Mzamiru Yassin ndani. Kitu tofauti. Ametoka Matola kwenye zile game mbili za mwanzo, Pantev kaingia, kaja na force number 9. Anatoka Pantev, Matola karudi kwa raundi ya pili, kaja na kitu tofauti tena. Kuna jikuta kwamba wachezaji wapo lakini timu hamna. Timu ikikosekana, ukienda kucheza na watu ambao wao wana timu, ilikuwa rahisi sana kwa Young Africans kushift kutoka kwenye kipindi kigumu cha Bwana Roman kurudi na kuanza kufanya vizuri chini ya Pedro, kwa sababu timu walikuwa nayo.
Ndio. Na ulichokizungumza sasa, na Simba sasa hivi inaendelea kupitia CV, wanaendelea kutafuta mbadala wa Dimitar Pantev ambaye alikuwa ndio mkuu wa masuala ya ufundi pale katika kikosi cha Simba Sports Club. Kitu gani hasa wanatakiwa kukifanya na katika position ya kuleta kocha ambaye pengine kupitia wachezaji hawa hawa waliopo ama hata akipewa nafasi ya kufanya usajili katika dirisha dogo anaweza akapeleka wachezaji na katika project yake akaweza kuibeba Simba na kuirejeshia makombe, isiwe yote lakini hata wakaambulia chochote kitu ndani ya msimu huu. Nini wakizingatia hasa uongozi katika swala zima la kuweza kuchuja CV za wale wote ambao wameomba nafasi ya kuiongoza Simba?
Sidhani kama kuna kocha sasa hivi atajiunga Simba halafu mimi nitakuwa nimekaa kwenye position ya kusema kwamba sasa hapa makombe yanarudi. Sidhani. Lakini Simba anaweza akapata kocha ambaye atawahakikishia kitu kimoja, kwamba nimekuja kwenye hii timu, mimi hii timu naitengeneza. Baada ya kuitengeneza, nikifanya maboresho kwenye eneo 1, 2, 3, 4, hapa ninaweza nikawa mpinzani ambaye ninaweza nikakutana na mpinzani yoyote yule, halafu nitaangalia mbele ya huyo mpinzani navuna nini.
Huyo kocha sasa hivi Afrika wapo. Kuna project za Nasreddine Nabi ambazo nimezishuhudia zikifanikiwa, project takriban mbili. Kuna project ya Young Africans ilifanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Nabi aliingia katikati ya msimu, akawavusha Yanga mpaka mwisho wa msimu, akajenga timu yake yeye, bonge moja la timu ambayo sasa hivi kila kocha ana enjoy. Mtoe hapo, Nabi ameenda Kaizer, akaikuta Kaizer ambayo haieleweki, shagala bagala, akafanya kitu, akafanya overall zake pale mbili tatu, Kaizer amerudi kimataifa sasa hivi. Kina Cedric Kaze wanapita mule mule ambako Nasreddine Nabi alikuwa amepatengeneza. Huyo ni mmoja kocha wa kwanza ambaye ana uwezo wa kuwapa Simba project, kuitengeneza hii project ya Simba. Lakini kuna baadhi ya makocha ambao hawa kwa character walizonazo wanaweza wakawa makocha wanaoingia kwenye timu halafu wakaenda kufanya ile squad ikaamini katika ukubwa, ikaanza kufikiria kwa namna kubwa. Kuna watu kama kina Hubert Velud, ni makocha ambao wakidondoka dressing room una guarantee hapa nimepata kocha. Hubert Velud anatoka Farabat, to last season alikuwa Farabat hapo, lakini CV yake ni kubwa kiasi kwamba hamna mchezaji atakayekuwa anamtazama yule kocha kwa namna yoyote ili akaamini kocha huyu hawezi kuniongezea kitu ama maamuzi ya kocha huyu yatakuwa yana walakini. Ile inamrudisha mchezaji kwenye mstari, inamfanya mchezaji aanze kupambana zaidi. CV tu ya kocha, ukubwa wa kocha, na guaranteed ni kwamba kutokana na hadhi ya timu alizozifundisha, mafanikio aliyoattain kwenye soka la bara la Afrika, sio mchache wa mbinu. Ni kocha ambaye anakugarantia anakuja na CV kubwa, anakuja kuimprove squad ile moral, halafu anakuja kuwapa mbinu nzuri. Hubert Velud. Toka jana nilikuwa napata yes, ndo simpati nafasi kubwa, lakini tunawataja makocha ambao wanaotajwa na namna ambavyo wanaweza wakaimprove team.
Katika wale wanaotajwa ndio unampatia nafasi kubwa. Okay.
Changamoto ambayo nimeiona toka jana Wastara, kwa vyanzo ambavyo ninavyo, kocha ambaye viongozi wa Simba walikuwa wanamdemand kwa asilimia kubwa alikuwa ni Miguel Gamondi,
Okay. Kocha wa Taifa Stars, kocha wa Singida Black Stars.
kocha wa Taifa Stars na Singida Black Stars. Ni attempt ya pili.
Singida wanawindwa hivyo.
Attempt hii ni ya mara ya pili.
Okay.
Baada ya Fadlu kuondoka, the first priority ya Simba ilikuwa Miguel.
Okay.
Then baada tu ya Fadlu kuondoka, priority ya kwanza ya Simba ilikuwa Miguel. Ikashindikana kwa Miguel kwenye final stages za namna Miguel anatakiwa kuvunja mkataba, timu anayotakiwa kuwa nayo. Mwisho wa siku Simba akaenda kwa Dimitri Pantev. Simba amerudi tena kwa Miguel Gamondi, kocha ambaye waliwahi kumtaka hapo nyuma, na huyu ndio anaonekana the favorite coach kwenye meza za viongozi. Sasa Gamondi, tukibaki kwenye ule uhalisia.
Wakanda subiri. Ukiachana na ubora wa mbinu na namna ambavyo soka lake Miguel Gamondi lilivyo, Simba safari ya hivi karibuni, kwa maana siku za hivi karibuni, kumekuwa na vuta nkuvute kuhusiana na watu ambao wanavujisha siri za Simba, hasa kuzipeleka kwa watani zao wa jadi Young Africans. Inawezekanaje wao kwenda kumtaka Miguel Gamondi ikiwa tu hao watani wa jadi inakuwa ni ngumu sana kuweza kubadilishana vitu ikiwemo nafasi hizo za uongozi, hasa katika nafasi nyeti ya benchi la ufundi? Na kuwaje hapo?
Mimi binafsi siamini katika jasusi.
Au uamini katika jasusi?
Hapana. Mimi ni moja kati ya watu ambao siamini kama Ally Kamwe ana jasusi Simba.
Kwani mimi nimemtaja Ally Kamwe.
Lakini yeah, because ndo kitu ambacho kinaenda sasa hivi. Lakini what I know ni kwamba mpira wa Tanzania ukiwa ndani ya system ya mpira wa nchi ni rahisi sana wewe Wastara kupata taarifa za timu yoyote ile.
Kinaenda sasa hivi. Okay.
Ni rahisi wewe kupata taarifa za Yanga, ni rahisi sana wewe kupata taarifa za Simba. Ni rahisi sana ukishakaa kwenye mpira na ukaujua utamaduni wa mpira wa nchi hii, ni rahisi sana kupredict the future kabla hata haijatokea, unaweza kupredict. Timu ikifungwa takriban kuanzia mechi mbili mfululizo, ukisikia kikao unajua bisa kocha anaondoka. It's given. Yaani ukisikia tu kuna kikao cha viongozi unajua kocha anaondoka.
Na safari umezungumza kuhusiana na jasusi, lakini pia nimeona kwenye baadhi ya comments huko mitandaoni watu wakianza kutilia mashaka kuhusiana na usajili wa Jonathan Sowah ndani ya kikosi hiko cha Simba. Huwezi kuona kwa maana hii karata ya Miguel Gamondi inaweza kuwa ngumu pale Msimbazi?
Sasa nilikuwa nataka nizungumze pia ugumu wa Miguel Gamondi kabla sijafika kwenye hii issue ya Kufanya tathmini labda ya Jonathan Sowah na hivyo. Gamondi, Simba alipo sasa hivi, Simba inahitaji kocha mkuu haraka iwezekanavyo.
Okay.
Yaani Simba anahitaji kocha awepo sasa hivi na timu wakati inarudi mazoezini haraka iwezekanavyo, kwa sababu huyu kocha hatakuwa na kazi nyepesi ukilinganisha na msongamano wa michuano ambayo ipo mbele ya Simba. Tunaenda kwenye michuano ya Mapinduzi Cup, michuano ambayo yawezekana ikawa ni exhibition games, tunaziita hizi friendly tournaments, ni michuano ya kirafiki, lakini huwa inatengeneza, ina uwezo wa kuijengea timu moral ama ina uwezo wa kuivunja kabisa morali ya timu. Hivi sasa kocha wa Simba ambaye yupo ni Suleiman Matola. There is no way utaniaminisha Matola sasa hivi akirudi na kundi la wachezaji atakuwa anatengeneza timu pale.
Okay.
Matola atakuwa anatengeneza timu kwa sababu yeye sio kocha mkuu.
Kwa nini?
Ushaambiwa timu inatafuta kocha mkuu. Wewe ukiwa mazoezini unaweza sawa ukatengeneza mbinu zako, bana, mimi nataka timu icheze hivi. Anakuja kocha mkuu anafikiria kitu tofauti kabisa, mnavunja ulichofikiria wewe, yeye anatengeneza kitu chake. Huo muda ambao mnaupoteza hapo, ni heri mngempata kocha mkuu mapema kabla hata Matola hajaanza kujenga vitu vyake. Kwa hiyo mimi naamini Simba anahitaji kocha mkuu ASAP. Yaani muda huu kocha tayari awepo. Yaani sasa hivi hata kama timu haijarudi mazoezini, sasa hivi kocha awe anapigana simu na wachezaji, anawaelekeza wachezaji kile anachokitaka. Is either anafanya Zoom meeting, is either anakutana nao personally, is either wanafanya chochote, lakini kocha sasa hivi inabidi awe tayari yupo. Baada ya kocha kuwepo, akiingia kwenye timu, ni muda mwafaka sasa wa yeye kufanya tathmini ya wachezaji alionao, kuwatazama namna wanavyo perform kwenye uwanja wa mazoezi, because it's very different unavyomuona mchezaji kwenye mechi na vile anavyocheza uwanja wa mazoezi. Kuna wachezaji wengine mazoezini kuna baadhi ya details hawatozitimiza kwa 100%, lakini mpe mechi, uhakika atakupa. Kuna wachezaji wengine mazoezini kila detail ya kocha anakupa, lakini kwenye mechi anashindwa kuperform. Kwa hiyo ni vyema kocha akakutana na kundi la wachezaji akiwa training ground, awasome wachezaji wake mapema, ili sasa ajue kwa kundi hili naanza kutengeneza wapi, kwa kundi hili naanza kufanya nini hapa. Miguel Gamondi hakupi hicho kitu at this time. Miguel anarudi baada ya Januari. Akirudi baada ya Januari,
Ligi inakuwa ishaanza.
ligi inakuwa imebakiza siku 20 kurudi, because ligi ya Tanzania inarudi tarehe 21
Januari.
Januari. Simba tarehe 21, tarehe 22 ya chezi, Simba tarehe 23 anacheza na Esperance, back to back games, home and away. Simba versus Esperance hautakiwi kuiendea kama mechi nyingine ndogo, because imebeba hatma ya ushiriki wa Simba kimataifa msimu huu. Ukimpa kocha siku 20 na timu ambayo kama mwanzo nakumbuka nilisema haina msingi, huyu kocha uwezo ukambebesha mzigo mkubwa kumwambia brother, nivushe hapa, nipeleke hatua inayofuata, nifungie Esperance home and away, ama nifungie Esperance game moja alafu mbele tutatafuta alama. Tayari huyu kocha atakutana na changamoto kubwa sana ambayo inaweza ikavuruga mipango ya timu kuanzia kwenye zile primary objectives, which means Simba kwa Miguel Gamondi inaweza ikawa ni option sahihi kama Miguel Gamondi atafanywa kama alivyofanywa Julian Lopetegui mwaka 2018.
Okay.
Julian alisafiri na kikosi cha Spain mpaka nchini Urusi kwenye kuelekea katika fainali za kombe la dunia. Alipofika pale Madrid wakamtangaza, FA ya Spain ikamwambia brother, mimi na wewe bas. Timu ya taifa ya Spain kwenye World Cup 2018 ikasimamiwa na Fernando Hierro. Alikuwa kocha mkuu pale, ambaye alikuwa ni msaidizi wa Julian Lopetegui, yeye ndo akaja kuwa kocha mkuu. Lopetegui akarudi Spain, akaendelea kuiongoza Madrid yake ambao walikuwa wanajiandaa na msimu mpya. Kwa hiyo I think hichi ndicho kitu ambacho Simba wanaweza wakakifanya, which sioni possibility ya Miguel kurudi kabla michuano ya AFCON, sababu sisi sio Spain. Kwa hiyo Miguel kama anarudi, anarudi Januari. Si Miguel akirudi Januari atakuwa na program tofauti ambazo atataka kuzifanya, ambazo program hizo hata kumkabidhi kocha at this time ambaye ni msaidizi wako, kumwambia bwana niandalie program hii na hii na hii, sioni hiyo room because ya focus ya kocha itakuwa kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo Miguel ni kocha mzuri sana, ukimpata akianza kukutengenezea team from pre-season, Hapo na kuguarantee kile chuma kitakupa timu, atakupa mpira mzuri. Lakini kwenye project za haraka haraka za muda mfupi, kwenye mpango mkakati wa muda mfupi, sidhani kama Miguel Gamondi is the right option kwa Simba hivi sasa. Akijiunga na Simba, well and good, namtakia kila la heri, lakini I think kuna options nyingine hivi sasa ambazo zinaweza zikawa options sahihi mno kwa Simba kuliko Miguel Gamondi. Na option hizo, I think ukitaka kocha mzuri, Nasri Nabi yule pale is a free agent, atakupa timu. Hubert Velud yule pale anakupa timu, which hayo ndio majina ambayo viongozi wa Simba kuna namna waliwahi kuyafikiria kwenye meza zao za mazungumzo.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kipo kuhusiana na mrithi wa Dimitar Pantev pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa upande wako Mwanaafrika Mashariki una maoni gani? Tuandikie kupitia kule live YouTube ya EastAfricaRadio, kadhalika katika hendo zetu binafsi wa Star 24 unanipata hivyo pale Instagram, wakati mwenzangu hapa anapatikana kwa Wakanda_Republic, unaweza ukampata hivyo. Nimeona wote mnatuandikia.